Mwaka mmoja wa tamthilia ya Jua Kali tunasherehekea kwenye maeneo ya ofisi za DSTV. Wahusika wote ambao wanapatikana kwenye tamthilia hiyo hapo basi wamejitokeza, lakini moja kati ya wale manguli kwenye tasnia hii ya uigizaji namzungumzia BibiAnna kule kwenye Jua Kali. Niko naye napiga naye story na kuyajua mengi kuhusiana na yeye, lakini pia tamthilia nzima ya Jua Kali. BibiAnna, jambo?
Be, si jambo, asijui wewe.
Mimi mwenyewe niko mzima.
Ile ya mwaka mpya na Christmas.
Na wewe pia.
Nimeuona kanichagua dola bwana. Nimechaguliwa.
Sawa. BibiAnna, kwanza ningependa kufahamu BibiAnna, uhusika wako kwa yule ambaye hajawahi kuona Jua Kali, labda anaangalia interview leo kwa mara ya kwanza. Uhusika wako kwenye Jua Kali ni kama nani kule ndani?
Mimi nacheza kama mama ke profesa, wajukuu zangu Frank pamoja na Rob Johnson.
Ni bibi ambaye unakaa tu ndani.
Kaa tu ndani mara koridoni nafuma fuma vitambaa, naangalia naingia, naangalia nayetoka. Wakina Ema wakija pale wanababaika babaika, ndio hivyo tunapigana maswali, tunachambana na wajukuu. Ndio kazi yangu hii.
Sawa. Labda kabla ya kwenda sana kwenye Jua Kali, tungependa tufahamu labda BibiAnna, kwenye kazi hii ya sanaa takriban sasa ni miaka mingapi upo unaigiza?
Kwa kweli mimi sina muda mrefu. Kwanza niliigiza ITV. TBS ilichukua miaka miwili wakavurugana vurugana wenyewe. Basi tukaacha, nikakaa muda ndo kapata mwanangu huyu nani Lamata ndo ananitafuta ndo nikawa naye.
ITV ilikuwa unaigiza tamthilia gani hapa?
Sijui ilikuwa tafsiria, ilikuwa fundo kwa mchezo wa mwisho tumeishia zawadi. Kama ulikuwa umeangalia, lakini kaole sikugusa.
Na ilikuwa ni mwaka gani hiyo?
Sio mwaka gani tena nishasa network ishakwenda tena. Sio mwaka gani, lakini muda mrefu sana.
BibiAnna, unaonekana kabisa yani ni mama mtu mzima, lakini afya yako uko fit. Yani tofauti na wamama wale wengine ambao tumewaoza labda anatembea na mkongojo, gongo. Labda una umri wa miaka mingapi sasa hivi?
Sasa hivi mimi naenda 75.
Na kwenye familia una watoto wangapi, wajukuu, mume?
Mume amefariki 82, kaniachia watoto 7. Sasa hivi nina wajukuu 6 wa kuoa kabisa. Na wa kuolewa.
Okay. Familia yako, wajukuu, watoto wote wanafurahia kazi ambayo unaifanya ama kuna wengine hawapendi?
Sana sana tena wanasema una bahati. Naambia kumjua Mungu mwanangu alivyoninyang'anya mume anajua kama wapi ataniweka. Ingaje sikukata tamaa. Kwa sababu wengi si wamefiwa na waume zao bwana. Sasa mimi sikushangaa. Lakini Mungu kaniambia kaa miaka kadhaa lakini takupa amani.
Sawa. Bibi, kwenye tamthilia umekuwa unaonekana unacheza vizuri. Labda kukutana na Lamata, mlianzia wapi? Nani alikutafuta mpaka ukaonekana kwenye Jua Kali?
Lamata ndo alikuwa ananitafuta. Sababu Lamata kidogo tulijulikana, tulikuwa ITV mara moja. Halafu tulivyovurugana pale na yeye kaondoka. Alipopata kaona ngoja nitafute. Zamani naitwa Kitimtimu. Ngoja nimtafute Kitimtimu, akanitafuta akanipata. Tukafurahi sana. Akaniambia na kazi yangu kama utaiweza. Naambia tujaribu, mkubwa Mungu. Kanipa interview nikajaribu. Toka nilipoanza moja toka Januari mpaka sasa tunamaliza. Tuna mwaka.
Ugumu ulitokea wapi wakati umekabidhiwa script kwenye Jua Kali? Sini gani ilikuwa ngumu ama ugumu uliuona wapi?
Ugumu mimi kwa kusema kweli, kwa sababu nilipenda sanaa, sijaona ugumu. Ila tu napenda tu nipate script kwa wakati. Kama bado siku mbili tatu ndo script meze. Sio leo na leo hii, sisikii vizuri. Location inakuwa kurudia rudia sipendi.
Ni bibi ambaye unaonekana una maneno makali, maneno ambayo kwamba yanafurahisha watu. Ni uhalisia wako mtaani upo vile ama ni maneno ambayo unaikiwa kwenye script?
Maneno kuweka kwenye script yapo, na director kaniambia ukitaka ongeza. Naenda nyumbani na daftari nzima ya maneno ambayo ya shombo shombo yale. Nikiaweka yale nikija kufanya lieso kaniambia inatoka hiyo. Basi ndo nafanya hivi.
Na unaandika kwenye daftari. Unayakuwa unayatoa wapi? Unasikia watu mtaani?
Wa mitaani si vijana. Saa nyingine kama umekwama bwana. Unaona, si ndio unasikia mtu kama safari yangu mimi nimekwenda nimwambia umekwama una maajabu. Sasa mimi huwa nayapata nayaweka yale.
Sawa. Bibi, pia nywele zako zinaonekana ni nyeupe. Inawezekana ikawa ni mvi ama ni dawa maalum unaweka kwa style ama brand yako uonekane huko hivi.
Mimi sina hata mvi hata moja. Ila Lamata ndo ananifanya hivi.
Hauna mvi hata moja.
Hata moja sina. Ananipeleka kule, tunaweka dawa, tunabadilisha nywele. Hivi hizi kaziona nyeusi hizi.
Wiki ya kesho anakwenda tena, tunabadilisha tena.
Uhusika ambao ulitakiwa kucheza ulitakiwa uonekane kwenye nywele zaidi.
Nionekane bibi, hasa bibi. Uso wangu umezeeka na nywele ziwe nyeupe. Ndo anapenda hivi yeye.
Bibi, napenda sana uhusika wako. Ningependa nifahamu labda kama mimi ndo mjukuu wako tayari nimeingia ndani pale. Sawa, labda nimerudi usiku disco kama saa 8 hivi afu naoingia na kutana na wewe. Mimi ndo huyu hapa. Hebu nicheze kidogo.
Kama nakutana nawe nakwambia saa hizi wapi? Ando wapi? Muda ukifika rudi nyumbani. Sasa saa hizi unazubaa zubaa mpaka saa hizi, mpaka unachelewa muda huu saa ngapi? Nakukaripia. Wewe unasema bibi achana mimi, ambia haya itakukuta jambo. Mimi nipo hapa. Wewe unapita na mimi naingia na basikeli yangu, na kama nakaa na unisukume basi kidogo, na nisukuma na nipeleka chumbani kwenda kulala.
Sawa, kuna Shade kule nani, kuna Loveness pia wana drama zao wanakuwa wanakufanyia. Unafurahishwa na nani hasa katika uchezaji?
Kwa kweli katika uchezaji wa Love na Emma mimi naona wote. Kwa sababu skit wanazozipata na kwangu mimi tunaenda sambamba. Nafurahi sana.
Sini gani ambao tokea Jua Kali imeanza umecheza lakini ukasema yes, hapa nimecheza na nimeua sana?
Sini nyingi kwa kweli, mpaka nimecheza na Love akanitaka kuniungusha kwenye basikeli, nikamwambia wewe huwezi kuniangusha kwenye basikeli, kwanza nitakufukuza humo ndani. Nenda hapa mbwa wa Mungu we. Nimemfukuza. Watu wamecheka, wamefurahia. Nyingi kwa kweli. Nyingine sikumbuki nyingi.
Bibi ni mtu mzima ambaye ushapitia vitu vingi sana kwenye maisha na unafahamu vitu vingi sana. Labda kipi ambacho unatamani kuwaasa vijana hususan ambao hawajatulia kwenye mapenzi, wanahangaika na watu mara huyu mara huyu? Una kipi cha kuambia?
Mimi nilikuwa kwa kweli vijana wa sasa hivi kwa muda mfupi tu nao wajukuu zangu. Nawaambiaga kabisa kama wewe, nawaambia nyinyi hamwezi kukaa na wasichana. Wewe ukitaka kukaa na msichana leo hii hii unakaa naye, unaelewana naye, kesho una mwingine, kesho kutwa una mwingine. Sasa yule anashindwa kukuelewa. Mapenzi unajua makali sana. Kwa hiyo nyinyi bado hamjajisikia vizuri. Sasa utasema yule bwana hanipendi bwana. Wewe mwenyewe huonyeshi kumpenda, atakupendaje? Kama unataka kufanya hivyo chepuka, lakini unapima maji gani mafupi naweza nikayavuka. Kiona kama pale naweza kuvuka unayavuka. Watoto wa siku hizi nyinyi sasa hivi kuchagua chumba sasa mpaka muishi nao ngumu sana, mnaangalia sana mapenzi kuliko maelewano ya ndani.
Hivi kutoka mama wako amefariki, ni mume wako wa kwanza, hujawahi kuolewa na mume mwingine?
Toka alipofariki mume wangu sikuolewa na mwingine.
Before ya mume wako kufariki ulishapitia kwenye ndoa ngapi?
Na mimi ndoa yangu ya kwanza. Sasa watoto saba unaenda kuolewa nini sasa watoto saba? Watoto saba? Hapana. Hata kuzaa tena nje sikupenda.
Kitu gani unajivunia kwamba hiki bila sanaa nisingekuwa nacho? Labda una gari kupitia sanaa, una nyumba, kiwanja umenunua kupitia hela ambayo umepatia sanaa kuigiza.
Kwa kweli toka nianze sanaa sijapata hata chochote. ITV ilikuwa hela ndogo. Hapa hela kidogo imeongezeka, lakini bado sijafanya mpango wowote. Hata pa kulala kwenyewe nalala kwa mtoto, na kulala kwa mtoto kuna raha. Wewe ya ushauri yako, lakini sasa nashindwa mpaka Mungu atakaponiwezesha. Huwezi kusema kama ngoja ninunue kiwanja nipe hela, ninunue kiwanja hata kuwa na hela ya kukopesha kiasi hicho. Ngumu sana. Hela zenyewe si unaziona.
Sawa bibi, ongea na mashabiki zako ambao wanaangalia Jua Kali mwisho, nawaambiaje?
Shabiki zangu wanaangalia Jua Kali, wazidi kuniona, wazidi kuniombea. Mimi nawapenda na wao wanipende.
Asante sana.